You have to be on top of your own business. Yani lazima uwe mtu ambaye kabla hujapata meneja kama msanii, wewe ni meneja.
Very true. Lazima uwe unajua kumanage.
Yes, because as an artist you are an institution.
Yeah.
Wewe kama msanii, wewe ni kampuni.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikitembea, no, mimi sio mjengo, lakini mimi am a walking company.
Yeah.
That's why jina langu lazima liwe liko trademarked, lazima kazi zangu ziwe copyrighted, unaelewa? Kwa hiyo mimi ni kampuni as I'm walking. Kwa hiyo watu wengi, wasanii wengi wanaangamia sana kwa sababu wao wenyewe they don't want the work. Hawataki hiyo kazi ya kujituma extra zaidi ya kile kipaji ambacho wako nacho.
Yeah.
Lakini sanaa ni zaidi ya kipaji, especially when you want to make it biashara. Ukishaiingiza kwenye ni mambo ya biashara, then act like the boss that you should act like.
Yeah. Yeah.
Yeah, you need to be a CEO. You need to sit on that seat na useme kwamba hiki kitu nitakielewa. Kwa hiyo wasanii wengi zamani, mi nakumbuka, if you look at hata miziki ya zamani, kuna wasanii walikuwa wengi sana hawana YouTube channel. Kwa hiyo utakuta, yes, kuna watu walikujaga tena, najua I think ilikuwa Wahindi if I'm not wrong, wakajaga wakawaambia wasanii, hey, si tunawapa kiasi fulani cha pesa, afu wewe nenda ukashuti video.
Kuingia digital
Sasa wewe unaona, mi nimekuwa ni kiasi, afu hii kiasi cha pesa labda kipindi hicho anapewa milioni 5, 10, anaona ni nyingi, you know. Aya, unaenda unashuti. Ukienda ukishuti, jamaa anakuambia sasa tukuwekee kwenye digital huku. Unajua sasa hivi mambo yako digital, sio lazima uweke kwenye CD, sijui utume Ubungo umtumie DJ wa mkoa kwenye basi, na weka digital tu wataikuta huku.
kwenye basi, eh.
Yeah.
Anakuwekea digital. Kumbe ni kitu ambacho yeye akiweka kule kwenye mambo ya YouTube na mitandao mingine, yeye anaingiza mkwanja wewe
Hela aliyokupa inarudi na anapata na
Inarudi na
na zaidi,
zaidi.
zaidi.
alafu forever,
Yeah.
Yeah.
alafu kingine for lifetime, alafu kingine akipublish, wewe ukiwa huja publish, mtandao unamrecognize yeye kama owner.
For lifetime. Yeye ndo ana copyright.
Of course.
Content ID inatambulika kwake.
You understand?
Of course.
Yeah.
Kwa hiyo these artists didn't know, lakini now we know this.
All these things.
Sasa mtu hawezi akakwambia hicho kitu kakiona kama kina msingi, because you
Yeah.
No, of course.
know now.
Yeah.
So kuna vitu vingi sana ndani ya mitandao ambavyo we need to read the fine print ili watu wasitupige changala macho wakafaidika kupitia jasho letu.
Yeah. They take advantage.
Exactly.
Unyama sana. Sasa mjomba Zuberi uko wapi? Umemwacha wapi?
Mjomba Zube anatusikiliza hapo popote ulipo Zube, Uncle Zube, heshima kwako.
Uncle Zube. Eh bana, hatari.
Uncle Zube.
Uso umepauka.
Ala, umesinyaa.
Eh? Kodi hana. Eh, umesinyaa.
Hatari.
Kodi hana.
But I'll say one thing.
Generally, yeah.
Nimependa sana the idea ya kuchukua kugeuza ni hivi ile ni
Yeah.
Ni drill.
tunaiweka ni
Ile ni drill yenye singeli.
Ni drill lakini ina vionjo vya singeli.
umeona?
Na ni hip hop yenye singeli pia.
Yeah.
Yeah. Kali sana.
Trust me, hata ungeniambia siku gani nisingewaza idea kama hiyo. Si unaelewa?
So lovely.
Yeah.
So first of all tuanzie kwenye hiyo fusion.
Yeah, that was good.
Yeah.
Because before that ulikuwa umeshare ujumbe wa hip hop na ukawa umeandika ujumbe mrefu sana kwamba ni kitu gani ambacho kwenye hip hop kama hakibadiliki hivi na ungetaka mashabiki waweze kuona kinabadilika.
Yeah.
Ukaandika je, labda ni wasanii au kitu gani? Before that ilikuwa ni kama labda unatengeneza njia ya kuja kudrop hii ngoma, na tumeona umeweka hiyo fusion ya drill kwenye singeli, singeli kwenye hip hop.
Yeah.
Kuna namna ambavyo unaitazama hip hop unaona kuna vitu inabidi vibadilike?
Yeah, obviously kila kitu kwenye maisha kina room to grow na kina room to change na kuvaa shapes ambazo ni tofauti, especially when it comes to art, kwa sababu art is expression.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani art tunatakiwa tuwe na freedom ya kujiexpress. Mtu ambaye alicome up na hip hop wa kwanza kabisa sasa hivi yupo duniani tena. Sijui kama yupo, I'm not, na kama yupo heshima yake.
Yeah. Na ni miaka mingi imepita.
Lakini ni miaka mingi sana imepita. It means kwamba there's a lot of generations ambazo zimekuja hapo katikati, ambazo nazo zimekuja na expression zake, ambazo watu wamekuja na ideas tofauti tofauti za kuweza kugrow.
Yeah. Agenda za kuongelea pia ni tofauti.
Exactly, za kuweza kugrow the same same hip hop. Kwa hiyo for me naona kuna misingi fulani ambao misingi, tunaposema misingi ya hip hop inatakiwa iwe njia ya kuonyesha kwamba oh, hip hop inatakiwa ifanywe hivi, lakini isiwe mipaka ya kubox wasanii wa hip hop wasiweze kujiexpress katika sanaa yao.
Oh yeah.
So for me I think kwamba we need to let artists be themselves. Unamwambia artist kwamba as long as hujatoka kwenye maadili, hujapotosha watu, hujaharibu ile misingi ambayo ipo ndani ya hip hop, then okay, tell us we unahisi ni kitu gani unaweza ukaweka kionjo kipi ika sound different au ika grow zaidi, ili tusibaki pale pale tukawa na kiroho fulani cha udumavu.
Yeah. Yeah.
Inatakiwa iwe na growth.
Amazing.